Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Naam, hatimaye dakika 90 za mchezo zimemalizika salama salimini huko mkoani Mwanza. Coastal Union dhidi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sports Club, kwa kumkanda Coastal Union kichapo cha goli 3-0 katika mkoa huo wa Mwanza. Tunaona kipindi cha kwanza hicho Azam Sports Club walimiliki mpira kwa asilimia 56, huku wagosi wa kaya Coastal Union wakimiliki kabumbu hiyo kwa asilimia 44 tu. Tunaona kabumbu ilikuwa ni ya moto kwelikweli. Tukaona katika dakika hizo hizo za kipindi cha kwanza tunaona Coastal Union walifanya makosa na kucheza faulo, ambapo faulo hiyo walicheza katika eneo la boksi. Hatimaye matajiri wa jiji la Dar es Salaam wakawa wamepata penalty, penalty hiyo ambayo ilienda kuchezwa na Abdalla Suleiman Sopu, ambapo aliweza kuzitikisa nyavu za Coastal Union na kufunga goli la kibabe kipindi cha kwanza hicho na kutangulia mbele kwa ushindi wa bao 1, huku wagosi wa kaya Coastal Union wakiwa nyuma hawajapata chochote. Tukaona mpaka kipindi cha kwanza hicho kinaenda kumalizika, wakaenda breki. Ni baada ya kurejea kipindi cha pili tena mambo yakawa ni magumu kwelikweli kwa upande wa wagosi wa kaya. Tunaona Azam Sports Club walimiliki kabumbu hiyo kwa asilimia 60, huku wagosi wa kaya wakimiliki kabumbu hiyo kwa asilimia 40 tu. Tunaona wagosi wa kaya walijitahidi sana kuweka ulinzi katika eneo lao la goli, waliweka ulinzi mzuri, lakini magoli yao ambayo waliyaruhusu sana ni magoli ya makosa. Tunaona tena makosa mengine ambayo aliyafanya Coastal Union, hatimaye tukaona Abdalla Suleiman Sopu ambapo alienda kucheza kona hiyo, hatimaye Faisal Salum akawa amezitikisa nyavu za wagosi wa kaya kwa kutumia kichwa, goli ambalo alilifunga kipindi cha pili hicho. Hatimaye Azam akawa ametangulia mbele kwa ushindi wa mabao 2, kabumbu ikaendelea kwa moto. Tunaona tena dakika ya 79 hiyo, tunaona tena mpira ambao ulichezwa, hatimaye Abdalla Suleiman Sopu akawa amezitikisa tena nyavu kupitia kichwa, akawa ametikisa nyavu hizo za wagosi wa kaya. Hatimaye Azam akawa jumla mbele ya magoli 3, huku Coastal Union akiwa sufuri, akiwa bado hajapata chochote. Kiufupi ni kwamba wagosi wa kaya Coastal Union wamejitoa kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la CRDB Federation Cup katika hatua hii ya nusu fainali, yani wametinga hawa Azam Sports Club. Tusubiri mchezo wa Yanga dhidi ya Ihefu, mchezo ambao utachezekea huko mkoani Arusha. Yanga akicheza na Ihefu, mechi huwaga ni ngumu na inatarajiwa kuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Ngoja tuone ni nani atakayepita. Atakayepita basi ataenda kukutana na matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sports Club. Lakini mashabiki wa Yanga wao wanakwambia walikuwa wanamwogopa tu Coastal Union kama angetinga katika hatua ya fainali ndo timu pekee ambayo walikuwa wanaiogopa, lakini wao ambao hawaogopi wanakwambia ni Azam Sports Club na ndio wanaowahitaji ili waweze kukutana katika hatua hii ya fainali. Unadhani itakuwaje ikiwa Yanga atafanikiwa kuwazibu Ihefu na kuweza kutinga katika hatua ya fainali? Itakuwaje Yanga dhidi ya Azam? Tukumbuke mechi ya mwisho katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League, Azam walimkalisha Yanga kichapo cha goli 2-0, hatimaye alama 3 Azam wakawa wamezichukua, Yanga akawa amepoteza. Unadhani itakuwaje ikiwa Azam Sports Club watakutana na Yanga katika hatua za kuwania ubingwa wa kombe la CRDB Federation Cup? Unadhani itakuwaje? Kweli Yanga atafanikiwa kutamba mbele ya Azam au Azam ndio atatamba mbele ya Yanga kama alivyomwadhibisha katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League? Unadhani itakuwaje? Au itakuwa ni mechi yenye utamu wa raza kubwa kiasi gani? Itakuwa ni mechi tamu kiasi gani? Unadhani itakuwa ni mechi yenye utamu na uzuri wa aina gani? Ngoja tusubiri tuone kipi kitatokea. Ngoja tuone baada ya Yanga kucheza na Ihefu ni nani atakayepita katika hatua ya fainali. Lakini ndio hivyo, mchezo umemalizika, wagosi wa kaya wameondolewa kibabe dhidi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Wewe una maoni gani katika mechi hii ya leo? Unadhani wewe umeona kitu gani? Unadhani makosa yalikuwepo wapi kwa upande wa wagosi wa kaya, licha kwamba waliweka ulinzi wa kutosha katika eneo lao la goli, lakini wameshindwa kupata ushindi mbele ya Azam Sports Club, licha kwamba walikuwa wanashindwa kuzitumia nafasi ambazo walikuwa wanazipata, wameshindwa kuzitikisa nyavu za matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Unadhani wagosi wa kaya walifeli wapi na una maoni gani? Unadhani wafanye kipi ili waweze kuboresha kikosi chao? Tuma maoni yako, tutumie maoni yako, tutumie komenti zako hapo na sitazipitia. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Samio Love TV. Kama huja subscribe kusitu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Langu jina naitwa Official Samu na hii ni Samio Love TV.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.